Wakizungumza na Taswira ya Habari, wamesema teknolojia hiyo imewasaidia kufuatia kuwa katika hatihati ya kukosa mavuno ya kutosha katika msimu huu wa kilimo kutokana na mmomonyoko wa udongo.
Mwanzoni changamoto ambazo tulizokumbana nazo ni kuchukuliwa kwa mashamba. Mtu unalima, ukishalima, ukishaondoka, mvua ikinyesha, unakuja kuta shamba limezolea, udongo ule wa juu umezolewa, pamebaki pagumu tu. Hata jinsi ya kufanya tulikuwa hatujui.
Tumejifunza kuna kuzuia maji yasichukue udongo kwa kutumia njia za kiteknolojia kufanya makinga maji.
Elirehema Swai ni mratibu wa utafiti na ubunifu TARI, anasema udongo wenye rutuba shambani kwa wakulima umesombwa na kuacha mazao yakiwa na afya duni.
Katika kijiji hiki ni kati ya vijiji ambavyo athari za mmomonyoko wa udongo zipo wazi kabisa. Hata miundombinu ya barabara tayari imeshaharibika, na ikimaanisha kwamba wananchi au wakulima kwa ujumla wao wasipoweka makinga maji katika mashamba yao, hata namna ya kutoka hapa kijijini kwenda kwenye sehemu nyingine itakuwa ni vigumu sana. Lakini ni kwa nini pia sehemu kubwa ya kijiji kuna makorongo na udongo wa juu umeshachukuliwa kwa sehemu kubwa ya mashamba na kuna tija ndogo, ili kuweza kudhibiti mmomonyoko wa udongo mashambani. Na kwa kufanya hivyo ni matarajio kwamba wataweza kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya chakula.
Hali hii inatajwa kusababishwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo kukata miti, uwepo wa milima iliyozungukwa na udongo wa kichanga usioweza kushindana na kasi ya maji, hali inayotajwa na wataalamu kuwa na athari katika kilimo. Mindi Joseph, Dodoma TV.